Tamko la Halmashauri Kuu ya KKKT Dayosisi ya Konde kuhusu mkutano batili na maamuzi yote yaliyofanyika katika mkutano ulioitishwa na mkuu wa kanisa KKKT Askofu Daktari Fredrick Shoo usharika wa Uyole Mbeya tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2022 kinyume cha katiba ya KKKT Dayosisi ya Konde toleo la mwaka 2006. Uitishwaji wa mkutano huo haukuzingatia matakwa ya katiba ya KKKT Dayosisi ya Konde ya mwaka 2006 kanuni ya 06.01.01.02 ukurasa wa 5 ambayo inasema mkutano huo utaitishwa na askofu na halmashauri kuu ya dayosisi husika. Lakini pia kanuni ya 06.01.01.03 katika ukurasa wa 5 ambayo inasema askofu au msaidizi wa askofu na halmashauri kuu wanaweza kuitisha mkutano mkuu maalum wakati wowote kama kuna jambo la dharura, endapo theluthi mbili ya wajumbe wa halmashauri kuu wataafiki. Pili, wajumbe wa mkutano huo hawakuwa halali kwa mujibu wa katiba ya KKKT Dayosisi ya Konde kanuni 06.29.03.01 ukurasa wa 25 ambayo inasema hakutakuwa na kipindi maalum cha ujumbe wa mkutano mkuu. Lakini pia sheria ya 02.04.01 ukurasa wa 53 inasema mshiriki atakuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa wakati ule. Wajumbe walioshiriki mkutano huo ni wa mwaka 2017 ambao si halali kwa mujibu wa katiba. KKKT Dayosisi ya Konde inaamini kwamba bado nafasi ya usuluhishi ipo, hivyo inaomba Baraza la Maaskofu wa KKKT kuingilia kati mgogoro huu haraka iwezekanavyo. Tamko hili limeletwa kwenu na Halmashauri Kuu Dayosisi ya Konde.
Jambo hili mahakamani, mahakama ilishauri kwamba jambo hili tulipeleke kwenye meza ya maridhiano, na tulipolipeleka kwenye meza ya maridhiano ndo haya matokeo kwamba tukaenda Dodoma, baadaye tukatakiwa kwamba tukutane Makambako kama mjumbe wa halmashauri kuu alitangulia kusema. Lakini naomba niseme kwamba si kwamba jambo hili ilifutwa kesi mahakamani, hapana, ile iliondolewa kwa ajili ya mazungumzo zaidi, na ndio maana tulitakiwa kwamba twende Makambako tukaweza kupatana, lakini kule kushindwa kutekeleza kwa baadhi ya mapatano yaliyopo kwenye hadidu za hadidu kwenye hati ya maridhiano, kwa mfano kutoletewa kwa hadidu za rejea mapema kwa pande zote ambazo zinahusika na kushindwa kujulikana kwa wajumbe husika kikao kile, itufanye upande wa halmashauri kuu tushindwe kuhudhuria katika kikao kile cha Makambako. Lakini nimeuliza kwamba kulikuwa na kesi imefunguliwa mahakama ya kuzuia mkutano usiendelee, na wasema kwamba tumeshindwa, na ungependa kujua kwa nini imekuwa hivi. Mahakama ina mambo mengi ambayo inaangalia katika kesi, haiangalii jambo moja tu. Wao walichosema, akasema kesi hii bado iko mahakamani, ilifunguliwa mara ya kwanza, haijaweza kufikia muda wa kuimaliza.
Ndicho ambacho tujibu, na ndio maana zuio la mahakama likaweza kushindikana.